Ibada ya haji na kuleta talbiya. Ibada ya hija. Anapomaliza kuoga na kujisafisha yule anayetaka kuhirimia na akavaa nguo za ihram na mwanamume akatoa nguo za kushona, atanuilia kuingia kwenye ibada ya hija au umra, na inapendekezwa aitamke aina ya ibada anayoikusudia. Aseme akikusudia umra, kisha apumzike mpaka itakapoingia haji. Aseme, na kuitikia ewe Mola kwa kufanya umra hali ya kujipumzisha nayo mpaka nifanye ibada ya hija. Au aseme, na kuitikia kwa kufanya umra. Kisha wakati wa hija aseme, na kuitikia kwa kuhiji. Na atasema mwenye kufanya ifrad, yani hija peke yake, na kuitikia kwa kuhiji. Na atasema mwenye kuzishikanisha pamoja na hija na umra, na kuitikia kwa hija na umra. Kwa hadithi ya Anas, radhi za Mola ziwe naye, kuwa alisema, nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye akisema, na kuitikia kwa kuhiji na kufanya umra. Na asipotamka chochote nia ya moyoni inamtosheleza. Na baada ya kuhirimia ataanza Muislamu kufanya ibada ya hija, nayo ni mambo atakayosema na atakayofanya mwenye kuhiji au kufanya umra. Na ibada ya hija kuna aina tofauti. Aina ya kwanza ni Tamattu, nayo ni ahirimie umra katika miezi ya hija, ajitoe kwenye ihram yake, kisha katika mwaka huo huo ahirimie hija. Aina ya pili ni Qiraan, nayo ni ahirimie hija na umra kwa pamoja. Aina ya tatu ni Ifraad, nayo ahirimie hija peke yake. Na zinatofautiana aina tatu katika kuhirimia. Katika Tamattu atahirimia mara mbili, mara moja kwa umra, kisha ajitoe kwenye ihram, kisha ahirimie hija, ambapo atahirimia mara moja kwa hija na umra katika hali ya Qiraan, na vile vile atahirimia mara moja kwa hija peke yake katika hali ya Ifraad. Na katika kuleta labaik wakati wa kuhirimia mara ya kwanza atasema, na kuitikia kwa umra, kisha wakati wa kuhirimia hija atasema, nimekuitikia kwa hija, au aseme, nimekuitikia kwa umra nikijipumzisha nayo mpaka hija, ambapo atasema katika hali ya Qiraan, nimekuitikia kwa hija na umra, na atasema katika hali ya Ifraad, nimekuitikia kwa hija. Ni lazima mnyama wa kuchinjwa kwenye ibada ya Tamattu na Qiraan, ambapo si lazima mnyama wa kuchinjwa katika ibada ya Ifraad. Na Tamattu kuna kutufu mara mbili, ya kwanza ni ya umra na ya pili ni ya hija, ambapo katika Qiraan na Ifraad kuna tawafu moja ya lazima, nayo ni tawafu ya hija. Na vile vile katika kufanya sai, yani kwenda Marwa na Safa, katika Tamattu ni lazima sai mbili, ya kwanza ni ya umra na ya pili ni ya hija, ambapo katika Qiraan na Ifraad kuna sai moja, nayo ni sai ya hija, kule kwenda Safa na Marwa. Na aina bora zaidi ya ibada ya hija ni Tamattu, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye aliwaamrisha masahaba zake wafanye hivyo, kisha ni Qiraan, kisha ni Ifraad. Kuleta labaik. Aliye kwenye ihramu atasema, nimekuitikia ewe Mola, nimekuitikia, nimekuitikia, huna mshirika, nimekuitikia, sifa njema zote na neema ni zako, huna mshirika. Na labaik Allahumma labaik, na nimekuitikia ewe Mola, nimekuitikia. Na uletaji labaik ni sunna. Mwanamume atainua sauti yake kwa hiyo labaik, na mwanamke ataifanya chini sauti yake kwa kuchelea fitna. Mwenye kuhirimia ataanza kuleta labaik kwa wingi akiwa njiani baada ya kuhirimia, na inatiliwa mkazo katika mahali pengine miongoni kama zifuatazo: akipanda sehemu zilizoinuka juu, au akateremka kwenye bonde, au akaswali swala ya faradhi, au ukaingia usiku au mchana, au akaswali swala ya faradhi, au ukaingia usiku au mchana. Na ataikata kuleta labaik akiwa kwenye ibada ya umra anapoiona Alkaba na akiisalimia jiwe jeusi. Na akiwa katika ibada ya hija ataikata labaik akianza kurushia mawe maeneo ya Jamarat katika nguzo ya mwisho siku ya Idi.